Katika video hii tutajifunza namna ya kudownload na kuinstall Linux operating system kwenye VirtualBox. Utakuja Google utaandika download VirtualBox. Utaklik link ya kwanza, utabonyeza Windows Host. Mpaka kufikia hatua kama hii, VirtualBox itakuwa downloaded. Kinachofuata ni kudownload image ya Ubuntu au Linux. Utakuja Google, utaandika download Ubuntu, utakliki link ya kwanza, utabonyeza download. Kufikia hatua kama hii, utakuwa umemaliza kudownload VirtualBox pamoja na Ubuntu, yani Linux operating system. Kinachofuata utakuja katika desktop start button, utaandika task manager, utakliki performance, uta double click kwenye CPU, kisha utakuja katika virtualization technology, hakikisha imekuwa enabled. Ikiwa imeandikwa disabled, kuna mawili, inawezekana katika BIOS hauja enable virtualization technology. Utakuja katika desktop start button, utaandika features, kisha utachagua turn Windows features on or off. Utakuja katika Hyper-V, hakikisha imekuwa disabled au imekuwa unchecked. Baada ya kudownload Ubuntu na baada ya kudownload VirtualBox, utakuja katika folder la downloads, uta double click VirtualBox na kisha utainstall, utakliki next na kuinstall kwenye kompyuta yako. Baada ya kuinstall VirtualBox, utaifungua, itafunguka kama hivi. Utakuja katika new. Hapa kinachofuata ni kutengeneza operating system. Operating system ambayo itakuwa ni Ubuntu. Kwa nitaandika Ubuntu server, kisha nitaklik next, kisha nitaselect kiwango cha RAM ambacho Ubuntu kipindi na run katika VirtualBox itachukua sehemu fulani ya physical memory. Inashauriwa isiwe chini ya MB 1024 ambayo ni sawa na GB 1. Lakini kama kompyuta yako ina RAM kubwa, ina RAM kuanzia 6 GB, unaweza kaongeza ikawa 2048 au GB 2. Utakliki next, kisha utaweka tiki hapa kwenye create virtual hard disk now. Utakliki create, utaweka tiki hapa, utakliki next. Utachagua dynamical allocated, utakliki next. Inapendekezwa unapo install Linux operating system kwenye VirtualBox angalau ianzie GB 10, lakini katika masuala ya development inapendezwa zaidi ikianzia GB 20. Kisha utakliki create. Kinachofuata sasa ni kuichukua ile image ambayo tunai download ina GB 3.6. Suppose tayari imeshamaliza kudownload. Nitakuja hapa tena kwenye VirtualBox, nitakuja katika settings, nitakuja katika storage, nitakuja katika empty, nitaiclick empty, kisha nitakuja drop down arrow, nitachagua choose virtual optic disk file, kisha nita browse image yangu ambayo na download ambayo ni hii hapa. Location inaenda katika directory ya downloads. Kwa nita navigate kwenye downloads, kisha nitaiona hiyo image ambayo nilikuwa na download. Kisha nita click OK. Mpaka kufikia hatua kama hii tayari nitakuwa nimeshatengeneza setup na settings mbalimbali za Ubuntu operating system. Kinachofuata nitakuja katika start, nitachagua normal start.
Hatua kama hii nitakuja kubonyeza install Ubuntu. Nitakatiki hapa katika download updates while install Ubuntu. Kisha nitakatiki na hapa kwa ajili ya kuinstall software nyingine. Kisha nitabonyeza continue. Hatua inayofuata nitabonyeza install now. Nitakliki continue. Hapa nitaacha default. Nitakliki continue. Ukifika eneo kama hili utajust kukliki hapa na kudrag pembeni kwa ajili ya kuona hii continue. Utaacha default kisha utabonyeza continue. Utaandika jina la kompyuta ambalo wewe utaona linafaa, kisha utachagua password. Kisha utaweka tiki kwenye login automatically, kisha utabonyeza continue. Mpaka kufikia hatua kama hii tutakuwa tumeshamaliza installation, na kinachobaki sasa ni process nyingine za installation kama vile kucopy mafaili. Cha kuhakikisha ni kwamba lazima uwe connected kwenye internet. Katika installation unaona imeandika hapa install as a super user. Nini maana ya super user? Super user ni user ambaye default kwa mara ya kwanza unapofanya installation, user ambaye utamtengeneza mara ya kwanza atakuwa ni super user. Ni yule ambaye tulimtengeneza mara ya kwanza pale ambapo tuliingiza jina la kompyuta, tuliingiza na password. Installation itakuwa imekamilika. Utabonyeza restart. Utabonyeza enter na kisha operating system itaboot. Mpaka kufikia hatua kama hiyo tayari installation itakuwa imekamilika. Hatua inayofuata ni kuiwezesha emulator yetu kuwa katika full screen. Ili kuiwezesha iwe full screen, unakuja katika devices, unabonyeza insert guest addition CD image, kisha unabonyeza run, kisha unaweka password ya root, kisha unabonyeza authenticate. Endapo option hii italeta errors, utakuja katika VirtualBox, lakini kabla ya kuja katika VirtualBox utahakikisha ume close, kisha umebonyeza power off machine. Alafu utakuja katika VirtualBox, utakuja current katika server ambayo ina run ambayo ni Ubuntu. Uta right click, utachagua settings, utakuja katika storage, utakuja katika VirtualBox guest additions, Kisha utakuja kubonyeza hii drop down arrow, utabonyeza remove disk from virtual drive, alafu kisha utabonyeza OK. Baada ya kubonyeza OK, utakuja hapa utabonyeza start. Mpaka kufikia hatua kama hii itakuwa imeshamaliza tayari kudownload na kuinstall. Utabonyeza enter, kisha hatua inayofuata ni kuirestart hii mashine. Lakini kabla ya kuirestart, uta right click, utabonyeza open terminal. Chukulia mfano kwamba hii ni VirtualBox lakini nina window pia. Mfano nataka ni copy hizi kodi ambazo zipo kwenye Notepad. Notepad ni program ya Windows. Nataka ni paste katika virtual emulator. So option ya kupaste haipo. So ili uwezeshe kucopy na kupaste kutoka katika Windows kuja katika Linux, utakuja katika devices, utakuja katika shared clipboard, utachagua bidirectional. Utakuja katika devices, drag and drop, utachagua bidirectional. Utakuja katika VirtualBox, utakuja katika settings, utakuja katika advanced, shared clipboard, utachagua bidirectional na drag and drop utachagua bidirectional, kisha utabonyeza OK. Baada ya kufanya kitendo kama hicho, una uwezo wa kutoa contents kutoka katika window kuzileta katika VirtualBox na kupaste, au kukopi chochote ambacho kipo kwenye virtual emulator na kukileta katika window. Lakini ili option na settings mbalimbali tulizozifanya ziweze kutake place, itabidi ui restart ili uweze kuona full screen pamoja na clipboard ni namna gani unaweza kushare. Kui restart utakuja hapa kwenye hii icon, utabonyeza shutdown, kisha utabonyeza restart, au utabonyeza kwa ajili ya close, utabonyeza power off machine, kisha utabonyeza OK. Zote ni step. Baada ya kui restart, unaona sasa desktop yetu kwenye Ubuntu ipo kwenye full screen. Uta right click, utafungua terminal program au utakuja katika software na kisha uta search kwa kuandika terminal, kisha utaichagua terminal ambayo ni hii hapa. Kwa zote ni option. Kinachofuata sasa ni kubadilisha mazingira ili kuweza kuweka font size ambazo ni kubwa na zenye kuonekana. Utakuja katika terminal, utaiclick terminal, utakliki preferences, utachagua profile, utachagua unnamed, utabonyeza edit. Utakuja katika custom font, utaongeza size, kisha utabonyeza select.
Kisha utabonyeza close. Utakuja katika window, utafungua notepad ya kawaida katika window, utakopi, kisha utaja kupaste katika Ubuntu. So unaona sasa hivi option ya kupaste inapatikana, kutoa content kwenye window na kuzileta katika Ubuntu. Utai up to date package za kwenye Linux, kisha utabonyeza OK ku execute. Utaingiza password za super user, kisha itaanza update. Na unaweza ukatoa content za kwenye Ubuntu. Kwa mfano hapa nimeselect, kisha nimecopy, kisha nikaja katika window na kisha nikapaste. Tuone sasa namna kuifungua Ubuntu bila kuifungua VirtualBox. Chukulia mfano VirtualBox umeifunga na unataka ufungue Ubuntu uanze kuitumia. Utakuja katika desktop start button, utaandika ubuntu underscore server, kisha utairun Ubuntu server. So Ubuntu server itafunguka moja kwa moja bila kupitia kwenye VirtualBox. Kama unavyoona inafunguka bila kupitia kwenye VirtualBox. Au njia ya pili, nitakuja katika desktop start button, nita search VirtualBox, kisha nita click VirtualBox. Kisha hapa katika VirtualBox nitakuja kubonyeza Ubuntu Server, itaonekana upande wa kushoto, nitai select, kisha nitabonyeza start. Lakini kwa sababu tayari nimesha run, hapa huwezi kuona start. Kwa kesi kama hiyo utabonyeza Ubuntu Server kwa select, kisha utabonyeza start. Kwa the same procedure unaweza kai start kwa kutumia VirtualBox au ukaja katika desktop start button ukaiandika moja kwa moja Ubuntu Server ikafunguka bila VirtualBox. Namna ya kuuninstall Ubuntu Server katika VirtualBox. Kuuninstall Ubuntu Server katika VirtualBox, utaifungua VirtualBox, utakuja upande wa kushoto, utaiselect Ubuntu Server, kisha uta right click, utachagua remove option, kisha utafuta delete all files. Delete all files ikiwa na maana ya kwamba ukija kwenye kompyuta yako, kwenye local disk C, kwenye users, kwenye jina la kompyuta yako, kisha ukachagua VirtualBox. Ubuntu Server ni hii hapa. Uta right click, uta click delete, au hapa hapa kwenye hii option ukibonyeza delete all files itaenda kuiondoa hii directory. Hii directory inayoitwa Ubuntu Server ndio ile ambayo ukija kwenye desktop start button ukisearch Ubuntu Server ukairun, hii ina maana kwamba unakuja kurerun faili hili hapa. Nikijust kuli double click na kulifungua, niki open kimojawapo katika hivi, nitakuwa nimefungua Ubuntu Server bila kutumia VirtualBox. Kwa ukiifuta hii directory au ukifuta delete all files, hutakuwa na uwezo tena wa kuisearch Ubuntu Server na kuirun kwa sababu directory yenye kutunza mafaili haya imeshafutwa.
Baada ya kuifuta Ubuntu Server, una uwezo wa kuinstall tena mara ya pili kwa procedure zile zile tulizoziona mara ya kwanza. Utakuja kwenye new, kisha utaandika Ubuntu Server au unaweza kuandika ta Linux au jina lolote ambalo utaona wewe linafaa. Chochote utachokiandika hapa katika name ndicho hicho ambacho ukija katika desktop start button uta search kwa kupitia jina ambalo umeliandika hapa. Kwa mfano hapa nikiandika Linux, installation ikishakamilika mpaka mwisho, na hapa nitakuja kusearch hiyo hiyo Linux. Kwa mfano hapa nikiandika just window, nikija katika kusearch nita search window. Kwa hiyo nita search kile ambacho nimeandika hapa, sababu hii ni directory ambayo itaenda katika path ya local disk C, then users, jina la kompyuta yako, then VirtualBox. Katika VirtualBox unaweza kuinstall operating system zaidi ya moja, kwa mfano Ubuntu Server, Kali Linux au Windows 10. Operating system tatu zinaweza zikarun katika VirtualBox kwa wakati mmoja. Kitendo hicho kinaitwa virtualization technology. Virtualization technology ni technology ambayo inawezesha kurun multiple operating systems kwa wakati mmoja. Ili uweze kufanikisha jambo hilo, kompyuta lazima iwe na minimum hardware requirements zinazotakiwa. Jambo la kwanza, virtualization technology ni lazima iwe enabled kwenye kompyuta. Lakini kompyuta ni lazima isupport teknolojia hii. Utathibitisha vipi kwamba kompyuta ina support teknolojia hii? Na of course ni processor, na mara nyingi ni processor za Intel. Utakuja katika desktop start button, utaandika information, utachagua system information, utashuka chini, kisha utaangalia Hyper-V virtualization technology lazima iwe enabled. Endapo hii sehemu itaonekana disabled au itaandikwa no, inawezekana kompyuta yako haisupport virtualization technology, na ikiwa kesi ni hiyo, hauwezi ukainstall VirtualBox na huwezi kuinstall operating system katika VirtualBox kwa sababu kompyuta haisupport virtualization technology. Tekniki ya pili ya kugundua kwamba kompyuta ina support au haisupport, utakuja Google, utaandika Intel Processor Identification Number, utakuja kuclick hii link ya kwanza, utakuja kubonyeza support, utakuja kubonyeza products, utakuja kubonyeza specifications, kisha utakuja katika desktop start button, utaandika system information, utaiclick, kisha utakuja kuangalia kwenye Intel R Core M i7. i7 ni number of processors. Kompyuta hii ina processor 7 Core i7. Namba inayofuata badala ya Core i7 3 ni generation, ikiwa na maana kwamba kompyuta hii ni generation 3. Kinachotakiwa hapa ni kuikopi i7-3720QM. Hii inategemeana na kompyuta. Inawezekana kwenye kompyuta yako inasoma namba nyingine. Suppose kwamba kompyuta yako ni number of processors ni 5, yani Core i5. Kwa hiyo itasoma i5. Kinachofuata ni dash, alafu kuna namba zitasomeka hapa mbele. Hizi namba ambazo zitasomeka hapa mbele utazikopi kuanzia i7-3720QM. Utakuja katika hii website, utakuja kubonyeza find product by features, utakuja kufilter, bonyeza filter, Utachagua Virtualization Technology VT-x. Utakuja katika search specification kisha utaipaste. Ukisha paste utaona imetokea hii hapa, utaiclick. Kisha utaletewa taarifa za kompyuta yako ambayo unaitumia ina sifa zipi. Kwanza ni i7, processor number ni i7 kwa i7. Lakini kuna taarifa nyingine kama tarehe ya matengenezo, number of cores, total cores ni 4, number of cores ni 4. Lakini kuna cache information, kuna memory au RAM information. Lakini cha kuzingatia ni kwamba unashuka chini kisha unaitafuta virtualization technology VTX. Endapo imeandikwa yes, hii ina maana kwamba kompyuta yako ina support virtualization technology. Endapo ikiandikwa no, hiyo kompyuta haisupport virtualization technology au processor haisupport, kwa sababu hii ni Intel processor, haisupport hiyo technology. Lakini endapo imeandikwa yes, lakini still ukija hapa katika my computer, ukija kuangalia system information, ukija kuangalia chini unakuta enabled imeandikwa disabled au enabled imeandikwa no. Na just kuja kuangalia hapa ina support virtualization. Hiyo ina maana kwamba virtualization technology haijakuwa enabled katika BIOS. Hiyo ni requirement ya kwanza ya kuweza ku run multiple operating systems kwa wakati mmoja kwa kutumia VirtualBox. Requirement ya kwanza ni virtualization technology ni lazima iwe enabled na computer au processor ni lazima isupport hiyo technology. Lakini requirement nyingine kwamba computer ni lazima iwe computer aided design CAD au workstation computers. Mara nyingi kompyuta zenye uwezo wa namna hiyo, kompyuta ambayo ina support technology ya virtualization, kompyuta ambayo ina RAM zaidi ya 8 GB, kompyuta ambayo ni Core i7 au Core i5, mara nyingi zinakuwa ni workstation computers. So workstation computer ni kompyuta maalum kwa ajili ya kufanya CAD. CAD ni computer aided design, ni kompyuta ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kudesign. Kudesign ikiwa na maana kwamba graphics design. Lakini kompyuta iwe na CPU kuanzia 3.0 GHz speed. Lakini number of cores ziwe core 5 au core i5. So number of cores, namna kuthibitisha, na kuja katika system information. Kisha kuja kuangalia hapa, hii ni i7, naweza kusema i5 generation 3. Hii ni RAM au memory iwe ni 4 GB na kuendelea, lakini hard disk drive iwe ni 500 GB na kuendelea. Hizi ni minimum hardware requirements.